Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Goli 4-1. Kwanza hongera sana.
Asante sana.
Vipi, salamu zimefika?
Wapi?
Ah, za ushindi.
No, tumefurahi kupata matokeo haya, lakini mtaona mechi iliisha kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza mechi iliisha kwa upande wetu. Hatukutaka kuvuruga muungano. Muungano tunauenzi na kuheshimu. Wazanzibari ni ndugu zetu, hatukuwa na sababu ya kufanya zaidi ya tulichokifanya. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, tumepata matokeo mazuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na huu ni mwanzo. Tumeanza vizuri michuano hii ya kimataifa ya CAF, ni mara ya kwanza tunashiriki, ushindi wa goli 4 si haba. Kwa hiyo tunasogelea sogelea malengo yetu ya kwenda katika hatua ya makundi ambayo ndio malengo yetu ya msimu huu. Tukivuka kiunzi cha JKU tunaenda kukutana na kiunzi kingine cha Future. So tumeanza vizuri na imetujengea confidence kama team kwamba tunaenda vizuri.
Goli limetembea, magoli yamefungwa. Vipi sasa, unawaambia nini mashabiki wa Singida Fountain Gate?
Mashabiki mmewaona wamejitokeza kwa wingi, full house. Huku ni mbali lakini ukiona watu mpaka wamejaa hivi manake walikuwa wanajua wanakuja kuangalia mpira mzuri, mchezo mzuri. Na mimi naamini watu wote ambao wamefika hapa wamepata burudani walioitegemea. So hii itoe picha kwamba tunakuwa na mechi za namna hii kila tutakapokuwa tunacheza. Kwa kila tunapocheza watu waje kwa wingi kama hivi. Na kwa kweli tunashukuru sana wale ambao wamejitokeza kutusapoti. Tumeiona nguvu yao na nadhani imechochea kwa kiasi kikubwa kwa performance ambayo imeonekana hapa. Shabiki ni mchezaji wa namba 12, si ndio? Kwa hiyo namba 12 imeonekana hapa leo. Tunawashukuru sana na tumeanza, ndio msimu unaanza hivyo. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu, tunaomba tuwe pamoja mpaka mwisho.
Semaji, kwa hiyo magoli ya penalti amehesabika kabisa.
Magoli ya penalti kwa mujibu wa sheria na kanuni yanahesabika, lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa siyahesabii kwa sababu nilikuwa najua tunaweza tukashinda zaidi ya magoli ya penalti.
Semaji, mmecheza mchezo wenu wa kwanza kama ulivyothibitisha kwamba ni testi sasa ya kimataifa kama Singida Fountain Gate. Tuambie ladha yake, namna ambavyo mmeingia kwenye michuano ya kimataifa na mchezo wenu wa kwanza mmeonaje?
Kwanza sasa hivi simu yangu ikiita hapa, hata mkipiga mtasikia sasa hivi kimlio kinalia kile cha CAF. Ndio ringtone yangu sasa hivi. Ni burudani kusema kweli, ni raha. Sikuwa najua wakina Ahmed Ali, wakina Ali Kamwe walikuwa wanapata burudani hizi kwa muda mrefu. Kwa hiyo hii burudani imeniingia vizuri. Mpaka nimeweka ringtone. Hatutoki tena huku. Huku ndo tutakuwa ndo nyumbani kwetu tena. Ndo tumeanza vizuri. Tuombeane tu ndugu zangu, tuombeane tuende vizuri, tuna timu nzuri. Nadhani mmeiona timu yetu inafanya performance nzuri sana tukiongelea upande wa performance. Kwa hiyo inatuhakikishia kwamba tutakuwa vizuri katika mashindano ya kimataifa.
Marouf Tchakei, umeandika kwenye ukurasa wako rasmi wa Instagram pale kwamba atawafunga sana msimu huu.
Tukiwa pre-season ya anapiga kuthibitisha. Tukiwa pre-season Arusha, nimeweka vibration kwa sababu ya press, nimeheshimu mahojiano. Tukiwa pre-season Arusha, Marouf Tchakei, mimi nimekaa pre-season kambini, nilikuwa naona ubora wa wachezaji. Kwa ninavyozungumza kwamba mchezaji huyu atafunga sana, naangalia na experience ya maandalizi ilivyokuwa. Tchakei tukiwa pre-season alifunga magoli 30 peke yake. Peke yake. Wewe unaguna nini? Uamini? Kwenye mechi zote zile ambazo walikuwa wakifanyia mazoezi, mechi za kirafiki, magoli 30. Kwa hiyo atafunga sana Marouf Tchakei, na mmeona akipata nafasi anazitumia vizuri. Kuanzia mechi ya AS Vita ambayo ndio mechi ambayo zilianza kuoneshwa, na mechi hii watu wanazidi kuona ubora wa Tchakei. Kwa hiyo Bruno Gomes ana kazi ya kufanya. Ajipange, vijana wamekuja wako serious, ushindani ni mkubwa. Umeona ushindani ni mkubwa sana. Kwa hiyo Bruno Gomes na wachezaji wengine wote ni wachezaji wetu wazuri, lakini tumeongezea ushindani ili timu tupate kuwa na timu nzuri.
Vipi sasa hili joto la shirikisho ambalo tunaliona leo, kuna watu wamelionja huku kwenye NBC?
Leo alikuwa hamna joto bana. Mechi haikuwa ngumu. Mechi haikuwa ngumu bana. Mechi haikuwa ngumu kwa sababu JKU pamoja na kwamba ni timu nzuri, lakini haikuwa size yao. Sisi ukiangalia ubora wa kikosi chetu kwa mchezaji mmoja mmoja na ukiangalia kikosi cha JKU ni mbingu na ardhi. Huo ni ukweli. Huo ni ukweli kabisa, wala haina haja kumung'unya maneno. Lakini tunajua tunaenda kufanya kazi ngumu sana dhidi ya Future na timu zitakazopangiwa huko mbeleni.
Semaji, kuna muda Joash Onyango alikuwa gumzo kweli kweli uwanjani. Akigusa mpira mashabiki kama wanatamani akosee kama
Unajua nilikuwa nimekaa pale, nikaa nasikia zile kelele, nikaa najua anamshangilia mara ya kwanza. Usicheke kweli, nilikuwa najua anamshangilia. Lakini mara ya pili nikasema au anasinzia wanamuamsha. Lakini mwisho wa siku nikagundua ni kwamba alikuwa anampa challenge, wanamkumbusha majukumu yake uwanjani. Nadhani zile kelele ni kutokana na mistake ndogo ndogo alizokuwa anazifanya. Kwa hiyo imemwamsha. Umeona hata baada ya zile kelele akaanza kuperform vizuri na ametusaidia, ameokoa mashambulizi mengi sana.
Yusuf Kagoma ni kama azungumze, lakini shughuli yake ni hatari sana katika kuzungumzia kidogo.
Nani? Yusuf Kagoma?
Yusuf Kagoma.
Kwanza Yusuf Kagoma kuondoka. Ilikuwa katika kipindi cha usajili anatajwa ataondoka.
Akagoma kama jina lake. Kwa hiyo si mzungumzaji sana, hata yeye mwenyewe ningemuita kwenye interview hapa mngecheka. Hawezi kuongea hata maneno matano. Si mtu wa kuzungumza, ni mtu wa kazi na ni mtu wa kazi kweli kweli. Simba Sports Club walituma ofa yao kipindi kile cha usajili ikashindikana. Yanga Sports Club alikadhalika, hata Azam FC. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anaweza kucheza timu zote na ndio maana kiwango chake kimekuwa bora kila siku.
Kwenye hizo ofa ambazo unasema zilitumwa, ni nani ambaye alikataa? Ni klabu au yeye mwenyewe kama mchezaji?
Tulikuwa na malengo na mchezaji wetu. Kulingana na malengo ya klabu tumebakiza wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji. Wote ambao tuliwabakiza. Umeona kikosi chetu tumekibadilisha kwa kiasi kikubwa sana. Zaidi ya 80% wachezaji wengi ni wapya. Msimu uliopita tulikuwa na wachezaji wazuri sana, wametufikisha kwenye malengo yetu, lakini kulikuwa kuna ubisho ubisho mwingi. Sasa hivi tumeweka watu wa kazi na tumebakiza wale ambao tunaona kabisa tunaweza tukaenda direction moja. Kwa kina Kagoma tuliwabakiza kulingana na malengo ya klabu. Jamani, asanteni.
Thank you very much. Yeah. In the first half we played very well, the first 10 minutes from the second half, and then we forgot the discipline in the team. And then it is easy that then you get a goal against you. Experienced players who are dribbling with balls in situations, it's better to play the ball forwards and you don't take any risk. But in this situation, we have given a goal away. And that is my problem. Look, 4-0 is always better than 4-1. Not that I'm afraid for the second match at all, because if you start with the same determination and discipline we played in the first half, then we have to win also the second match. And that is our aim. Thank you. Yeah, you know, football is a game of mistakes, but these are childish mistakes. If an experienced player is dribbling with the ball outside, just outside the 18-yard box, and then you take two players on and you want also not to dribble out the third player. I don't think that it is very intelligent. You cannot make that kind of mistakes in this level of matches. Thank you.
Your first game in the cup competitions with Singida Fountain Gate, you won 4-1. What does it mean to you?
If you win, you are always happy. But if you see we are finishing the last